Niseme ama nisiseme? Kwa hii dunia hakuna mtu ambaye alichagua kuishi na ulemavu. Kuishi na ulemavu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna watoto ambao wako na ulemavu hawatembei. Kuna wale ambao wako na ulemavu hawaongei. Kuna wale watoto ambao mama zao wamewaficha kwa boma kwa sababu wako na ulemavu. Kukuwa na ulemavu ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia, na ulemavu haichagui nani wakuwe mlemavu, nani asikuwe mlemavu. Lakini hata wamama wakihangaika na watoto walemavu, wale wanangojea wakati wanahubiri kwa TV, maprofeti wanahubiri, wanasema shika redio, kama wewe ni mlemavu unatembea. Tuko na watu hapa Bungoma, tuko na watu hapa Kenya ambao wako na mazoea ya kutembea kwa maboma ya walemavu, wanawapiga picha, wanachukua rekodi yao, wanapelekea wazungu, wanapewa pesa ya walemavu, na walemavu hawapati pesa yao, wanakula pesa ya walemavu, wanafanya kampeni na pesa ya walemavu. Mungu anawaona, hatawasamea nyinyi wale mnakula pesa ya walemavu. Mungu hatawasamea. Pesa ya walemavu lazima ifikie kwa walemavu, na ndio maana kuna vitu tatu ambayo ukifanya Mwenyezi Mungu hawezi kusamea. Kitu ya kwanza ni kula pesa ya mlemavu. Kitu ya pili ni kula pesa ya matanga. Kitu ya tatu ni kula pesa ya wajane. Wale wanaokula pesa ya walemavu waende wasiende? Watembee wasitembee? Nione wakisema Yahudi watembee, waende, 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 waende kabisa. Wale waende kabisa. Mimi nimesema kwa ile mbolea ya walemavu na mbolea ya wajane ambayo serikali ya kaunti imekuwa ikitoa ili kupatia watu ambao hawajiwezi, wale ambao hawezi kimu kununua mbolea kwa soko. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma, ile mifuko ambayo serikali ya kaunti imekuwa ikinunua, mimi nita multiply by 3 with the same budget ambayo serikali ya kaunti inaweka. Hii ni kwa sababu wewe unajua serikali ya Kenya, serikali ya William Ruto imepunguza bei ya mbolea. Mbolea mfuko moja ni shilingi 2,600. Na serikali ya Kenya imesajili wakulima wote. Kila wakati ya mfumo wa upanzi ya mahindi, serikali ya Kenya inakutumia message kwamba uende kwa NCPB uchukue mbolea mifuko mbili. Lakini serikali ya kaunti badala ilipie mkulima ile mbolea ambayo serikali imepunguza bei ya 2,600, wanakwenda kununua mbolea ile ya muhindi ya 7,200. That is why I'm saying with the same budget nitaongeza wale ambao walikuwa wanapata mfuko moja ya mbolea, mtapata mifuko mbili ya mbolea. Wale wakupata mifuko mbili ya mbolea, mtapata mifuko tatu ya mbolea. Ndio tuwashikilie, tuzalishe chakula, hii Kenya iende mbele. Hii kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Mimi naweza ama siwezi? Niko sawa, siko sawa? Nione akisema niko sawa. Niko sawa.